Hiyo kamera.
Unamfahamu jamaa?
Kamera.
Sasa ndio wanaulizaga eti ni kwa nini wanaume hufa haraka kuliko wanawake?
Eh.
Wewe hujawahi kufanya utafiti huo ukagundua?
Wanaume kufa. Bado sijaufanya utafiti.
Wewe unaonaga kwamba kifo cha wanaume na wanawake wapi wanaishi muda mrefu?
Naishi muda mrefu wanawake.
Kwa nini? Wanaume shida yao nini? Hawali wakashiba?
Ah, wanakula wanashiba.
Shida nini sasa?
Napo mimi yenyewe bado nani hilo swala hilo sijakaa chini kwa kulifikiria. Naona hapo umenistukiza tu ile ghafla ghafla.
Sasa unakutana nayo, haya ni mambo ambayo unakutana nayo kabisa katika maisha na nini. Maswali kama hayo kwamba wanawake ni ngumu sana kuolewa watatu na mwanamume mmoja. Au ni rahisi? Si ni rahisi mwanamume mmoja kuoa wanawake wawili watatu, lakini mwanamke mmoja kuwa na wanaume watatu ni ngumu.
Eh, ngumu.
Sasa hiyo si inaweza kuwa sababu mojawapo inayowaondoa wanaume.
Yeah,
Kwa Mudi huku shughuli za kiuchumi hasa ni nini? Kilimo?
huku kilimo. Yaani huku watu wanategemea sana na ufugaji, kuku, ng'ombe, nini.
Ufugaji?
Kama unavyoona mazingira.
Oh, jamaa nimeona ameweka kuku kabisa yeye.
Huyo anakupa mayai huyo.
Kuku unauzia wapi sasa?
Kuna nani hapa?
Mahoteli au nini?
Kwenye mahoteli kuna watu baadhi yani unakuta wanachukuaga makampuni. Wanakuja wanawachukua.
Okay. Kwa hiyo huku ukiweka kuku unapata. Na nani shule?
Shule hizi za nani za kulipia lipia hizi.
Huku ziko nyingi?
Huku zipo, lakini sasa kuna shule moja ipo hapo kwa masista hapa kati hapo. Yeye na watoto wengi sana. Na yani huku zipo kama shule za kulipia kama ni mbili. Hiyo kwa masista na huku Tuntu.
Wewe mwanao anasoma hapo?
Na mimi? Mimi mwanangu asomei huku.
Anasomea wapi?
Mimi mwanangu yupo Gongo la Mboto.
Shule gani? Ya kulipia?
Ah, kule kuna bibi mkubwa wangu kule yupo kule. Ndio namwangalia angalia kuna shule tu kule anasoma.
Za kata. Sasa kwa nini wana usimweke kulipia? Wewe Mudi vipi wewe? Kwa sababu hapo ukipiga boda boda kwa siku hapo unaweza ukaingiza hata 20,000 ukamlipia kwa mwezi 600,000.
Kujipanga.
Sasa unashindwa nini kujipanga? Muda si ndio wa kujipanga?
Muda ndio huu mheshimiwa. Muda ndio huu.
Au tuweke hapa shule na penye.
Ah, maeneo haya.
Hii tukiweka shule hapa si unamleta mwanao kabisa, unamhamishia huko sasa asome karibu.
Ukiweka shule hapa mbona inalipa? Huku shule yenyewe zipo mbili tu. Masista na hapo Tuntu kuna sema hii ndio ina watoto wengi sana.
Wanafika 1000.
Ah, pale kuna madarasa mengi pale. Yaani pale gari zikosta kama costa.
Inaitwaje shule?
Ile inaitwa
Huyu jamaa ameenda na ndizi zote ba. Haya.
F sio F F2 F sio F
Inaitwa
Queen of Wendo.
Queen of oh, nimeiona Queen of Angel.
Queen of
Pale hivi kulia. Okay. Ni ya nani wale? Ni ya Waroma au ni ya mtu binafsi?
ile pale wale pale wa masista tu.
Masista ya ndo hao nani? Ya wale sawa. Okay. Basi tuweke hapa nyingine, kae tulie hapa Mudi uje sasa uwe kazi nyingine ukiondoa ya nani ya boda ni nini unayofanya?
Ah, yaani kazi nyingine nitakuja kutegemea bado naweza kuja kwa dereva bajaji.
Dereva bajaji, gari,
Gari inaweza, ila sasa nataka nifanye process za kukata leseni kwanza.
leseni huna ya gari. Sasa si ndio tukianzisha hapa sasa unapata udereva, unakuwa unafuata watoto unaleta na nini.
Gari inaweza.
Kwa nani Mudi hapo juu unaonekana hapo. Wewe unaona kama huonekani.
Ah, mimi niliona mara kwanza nilikuwa naonekana hapo.
Sasa hizi sasa huonekani.
Sasa hivi sionekane.
Una uhakika? Unaonekana, mimi nikigusa hapo nakuona.
Hapo sawa na mimi naonekana.
Ulikuwa unaonekana muda wote.
Ah.